Tunaambia wakazi wa halmashauri ya mji wa Ilula katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wanakabiliwa na tatizo la uhaba wa maji safi na salama kwa zaidi ya miaka 10 sasa, hali inayowalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo kwa ajili ya matumizi ya kibinadamu. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Vyanzo vyenyewe tulivyokuwa tunavyo.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamesema licha ya eneo hilo kuwa jirani na vyanzo vya maji kama mto Ruaha, lakini ni zaidi ya miaka 10 sasa wameendelea kukumbwa na adha ya ukosefu wa maji, hali ambayo wamesema inahatarisha maisha yao.
Kero yangu kubwa ya maji kweli, Ilula maji tunayo kama unavyotuona hivi, haya ni maji ni machache, vyanzo ni vichache.
Tatizo la maji hapa kwetu limekuwa ni kubwa kupita kiasi, kwa sababu ukitaka kuangalia katika vitongoji vinne vyote tunategemea bomba moja.
Kwa kweli kero ya maji hapa Ilula tunasaidia miaka 30. Hatujawahi pata maji ya kutosha, kwa sababu kwa mwezi tunapata maji kama mara tatu.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo na mkazi wa Kilolo Bwana Venance Moto amesema tatizo ni kubwa na hivyo kuitaka serikali kuona umuhimu wa kuchukua juhudi za kulimaliza.
Na sisi kama wadau wa maendeleo tunasema serikali inabidi iweke mpango madhubuti ya kuhakikisha maji yanafika hapa, kwa sababu ni matatizo, ni kero ya miaka zaidi ya 10.
Kutoka Kilolo, Clement Sanga, Channel 10.